Kwenye jamii tunazoishi wazee wanateseka sana na metabolic disorder. Yaani kwanza licha ya kwamba wana jitihada za kuhudhuria tu kliniki au kutafuta kokote ambako anaambiwa kuna tiba ili apone, yuko na jitihada lakini ngumu hawaponi. Shida inatokea wapi?
Ah, sasa unajua healing yoyote ya mapepo ya kimetaboliki inategemea na whether mwili wa mtu huko una metabolize kuelekea kwenye healing.
Uponaji wowote. Mwelekeo wa kwanza ni kwenda kwenye kupona.
Kwenye kupona kwanza.
Mwelekeo wa pili
au yuko na metabolize kuelekea ku maintain pepo mwilini.
Mchakato wa pili ni kubakia na pepo lako.
Yani japo yani anabidia kumeza vidonge lakini bado ana metabolize kufanyeje?
Kuendelea kuugua.
kuwa na pepo. Kwa hiyo unakuta ni kama ligi marathon hivi.
Kwa hiyo inategemeana umechagua upande gani.
Ana mbio ya kwenda kuumwa, alafu ana mbio ya kumeza vidonge. Kwa hiyo vinafukuzana hivi. Unaelewa vizuri? Kadri anavyoongeza spidi ya kuingiza pepo la ugonjwa likae, likae tu lipepo.
Liendelea kuneemeka.
Si ndivyo? Ndivyo anabidia kumeza vidonge.
Wewe.
Ndiyo chifu.
Sasa,
Sasa hiyo metabolism inaathiriwa na sababu tisa.
Sababu tisa.
Ya kwanza ni msongo Depression.
wa mawazo. Wewe.
Ah, wewe chifu wewe.
Mzee hana kazi yoyote. Sasa anakuwaje na msongo tena?
Sasa si wanakuwa wanawaza. Unajua akishapata pepo lenyewe, anaangalia kwanza zile ruti za kwenda kufuata hayo madawa kwanza.
Kazi ya kwanza inamchosha.
Kwenda kliniki kila mwisho wa mwezi.
Ni kazi nyingine.
Kwenda kununua dawa za kienyeji. Unaelewa vizuri? Au mwingine anaweza kwenda kuomba kwenye maombi. Unaelewa vizuri?
Yasiyoisha.
Anawaza hivyo. Kwa hiyo mnapoteza na tuhela sasa.
Na viela vinapotea.
Tuhela tunaenda.
Na vyenyewe vinamwazisha. Avipateje na saa hiyo hafanyi kazi.
Chifu. Halafu anakosa ile moral support, anakosa na social support.
Ndio. Kumjali.
Ah, watu wanahama chifu.
Wanajitihada
Wewe unafikiria eti ndugu eti au watoto wake wanamkia eti kama ulivyokuwa mkia zamani. Wewe sasa daddy, daddy.
Sasa hivi hamna.
Pepo likishaingia wenyewe. Sasa huyu mgonjwa vipi? Kwa hiyo wana integrate wanasema mbona wanangu wameniacha, ndugu zangu wameniacha. Mzee anawaza kabisa. Mimi nina nyumba tano.
Ndio.
Ndugu zangu na watoto wangu wanajipanga kuzigawana, pepo likinifyatua. Akiwaza hayo yote chini. Down ndio sasa msongo Na ndio maana sisi hapa kwenye kliniki ya kimungu sasa hapa.
Hakuna kitu, msongo umekazana.
Mzee, piga effective diet vizuri. Piga tu misuli. Tuna activate endorphins.
Bila kujali umri wako.
Huo mwili unafufuka chifu.
Unarudi kuwa nondo.
hapa, Kwa hiyo sisi tuko hapa Misigaro Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania.
Sawa sawa.
Unaweza kutupata pia pale Mbeya Uhindini.
Ndio.
Kabla na msikiti wa Jamatini, Au Dar es Salaam.
Jamatini, ndio. Okay.
Tip top pale.
Manzese.
Au pale Arusha kona ya Mbauda. Yeah. My friend, stay healthy, be productive.